Tatizo kaka, tatizo kaka. Kusahau hivi nani kaniambia nipende, mbona kwangu mapenzi ni mkosi, penzi wangu na sometime napiga simu unajibu vile unavyotaka, meseji zako nusu nusu, safi poa, jua hiyo ndo imetoka, unaniweka kwenye unyonge, najiona sina bahati. Sometimes nawaza pombe ninywe nikusahau. Hivi nani kaniambia nipende, mbona kwangu mapenzi ni mkosi, penzi wangu na.
Hivi mwanangu, unaona msikiaji kwa katika mazingira yetu anayo.
Yule bwana, sisi sio mzee bwana alimbo. Sasa si ndio kucha ni mharibu, bado sijajua.
Kwa sababu unajua kila unapomwelekeza mshikaji kuelewa elewi ujue.
Ndio. Wenyewe wataalamu wa mambo wanasemaje? Kiendekeza ile ndude. Yaani wewe na demu ndio tofauti.
Sema achana naye. Vipi kuhusu ile issue?
Sema mimi tusikie Mungu tunachoma.
Wewe mwanangu naye utaanza mambo yako bwana. Nizungumze habari za kazi bwana, achana habari ya mademu mwanangu bwana.
Ile kazi mimi nimeenda kuangalia juzi.
Yeah.
Kazi ipo kama eka 3.
Oya, vipi wazee wakubwa?
Fresh.
Fresh vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida maneno.
Ah, naona fresh.
Fresh.
Au vipi?
Yeah.
Hakuna kitu mkono kwa nini wewe shenzi kweli.
Ah, wewe achana na hizo habari mwanangu bwana. Kuna habari gani?
Hamna mpya mwanangu.
Ah.
Vipi mwanetu? Ah, maanake ujue nakuona una bashasha fulani vipi? Ulikutana nawe mtoto ni kupangilia.
Ah. Mwanangu acheni tu.
Nini tena?
Mimi nilifanikiwa kweli kuonana naye chini hapo bondeni hapo.
Ah?
Ah.
Nipe kwanza mwanangu.
So tu mnaguna.
Ehe.
Kilichonikuta babu. Aibu hata kuhadithia wanangu.
Ushaanza kunichekesha mwanangu, labda tena wewe hujaongea huko.
Naambia mimi nikamweka mtu kati.
Eh?
Mwanangu tukaanza kusema swaga. Mimi nikajua mwanangu nini? Atanielewa au vipi?
Yeah.
Oh, nilichezea mbao huo. Hivi hadi alamu si unaona hivi?
Usikize mwanao anachokwambia.
Ninapangilia wanangu.
Lini basi?
Acha dharau.
Shafu laini.
Usikize mwanangu nikwambie, achana na huyo. Hivi wewe hivi unavyoona hivi kuna dalili ya kupigwa hii?
Ah, si nimepigwa mimi?
Ah, sawa mtoto kichwani mkono gani kupiga namna hiyo? Anyway, tuachane na hayo. Sema kuna kitu hiki kimoja. Shida yako wewe. Hii ngoma umeshindwa kuicheza. Kwa hiyo tuachie sisi tuicheze.
Wewe mzee wako kutengewa.
Yaani niwaambie ukweli. Yaani hata kama nitakuwa mimi tu pale na goli, na imani mimi nitapaisha tu. Tuwafiti.
Ushaanza mambo yako na wewe. Wewe jau tu mwanangu, nashakukataa mimi.
Kwanza mnikataa, ila sikizeni niwaambie ni kitu kimoja. Wanangu, mimi si wafiti. Yaani yule binti sema kweli. Ah.
Wewe mwanangu hauna lolote, nenda zako bwana wewe. Anaongea pumba tu hapo guni.
Si nilikwambia ukizoea ile mwanamke ni wa kawaida tu.
Na ndio kikubwa hicho kinachompeleka huyu mwanangu.
Yaani
Sawa, sikizeni niwaambie kitu kimoja. Kwani hapo kuna ubaya gani? Wewe mwanamke si unaye mmoja. Na wewe wanawake si unao baba. Mnaonaje mngenipa mmoja?
Sio uongo.
Sasa na tutambishi tu umemshindwa utamweza utaweza tu sisi. Basi tulipata kirahisi.
Sawa. Ile hiyo wanangu naona ishakuwa jao. Sawa, kama bwana.
Wewe chapa tu mwanangu, na tukuelewe kuna msela kumbe sio msela wala nini, jau tu wewe mwanangu wewe.
Shamba.
Wewe mwanangu, umeona kazi ile?
Sasa mimi na tufanye michakato ile ampate yule ndugu yetu ataharibikiwa yule.
Sasa nafanya mchakato gani? Ah? Baba mwanangu nakukubali kwa plani.
Yeah. Kwa hiyo mimi nashika zangu bondeni hapa.
Haina noma mwanangu. Au sio? Sema mwanangu mipango yako.
Nakubali mwanangu.
Au sio?
Basi bala basi tutakutana kijiweni kwa nini?
Haina shida mwanangu, nenda.
Baridi.
Mimi nipo kidogo hapa basi.
Ah, baridi.
Hatari sana yule mwanangu yule, jua yule ishakuwa changamoto kwa upande wake. Ila atajua mwenyewe na maisha yake kama ameamua kufanya vile, atajua mwenyewe, mimi sipo. Mimi nikae peke yangu, acha nicheke zangu.
Safi mzima.
Niambie.
Safi, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Mungu anasaidia sijui wewe.
Fresh.
Pangilie.
Sema pia.
Aha.
Inaonekana sura ni ngeni kwangu hapa kijijini kwetu.
Ah, mimi? Ah, ni kweli. Mimi wala unifahamu. Mgeni hapa kijijini. Ila mimi naitwa Vipa Pelu.
Vipa Pelu.
Yeah. Na pia nimekuja huku kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Kunisaidia mimi?
Yeah. Najua huwezi jua kwamba nimekuja kukusaidia nini. Lakini kubwa nini black? Wazi. Amini kwamba nimekuja kukusaidia wewe. Baadaye.
Aha. Masimba.
Vipi?
Yes, niambie.
Safi vipi?
Vipi ndugu yangu kama kaa?
Mambo yanaendaje? Ah, sina mpya.
Au sio?
Ah. Na kichuma leo?
Mwanangu siwezi nikamwacha wewe.
Kweli?
Eh, si unajua tena.
Kitambo.
Mkulima.
Alikuwa na force ndugu yangu ndio maana.
Ana force nini cha mno?
Ah, si mazingira tu maisha.
Sasa ndugu yangu, Kwa hiyo nige yani ana kumuoa kwanza kunipoze kwa mwenyeji.
Kama mwenyeji. Au sio? Unakumbuke maana ukasana polini wewe. Wewe bwana umezidi sana
Muulize kwanza anakunywa aende jana uhakika?
Ah, hayo tena atajua mwenyewe kwa sababu kwa mkulima huyu.
Eh.
Bwana energy hapa.
Ah, mimi nipe master sehemu.
Wewe master sehemu.
Eh.
Ah. Wewe kama mmoja uwe yani na sigara.
Unajua ungeuza bwana na wewe.
Yangu hiyo.
Sumu ya panya mbona tuwekee dukani?
Basi tena eh.
Ah.
Hapo. Kibirito kakipi hiki au
Ah, nipo huko bwana, hiki hicho kina madhara bwana hiko.
Njiti.
Natoka hiki.
Basi
Ndio lakini.
Yangu mimi nashukuru Mungu. Mimi nipo naenda kupambana.
Yeah.
Kama unavyoniona. Na pia nashukuru kumletea leo mkulima huyo kitambo sana.
Naona mwanangu ile unashusha nini mjengo hapo, mambo safi na poa. Kweli mwaka wangu umepata sana.
Ah, sio sana, kidogo Mungu amesaidia, lakini na imani hapa kidogo mama kamebana yani.
Ah.
Mazingira ni ya hapa mambo yakae vizuri.
Sio mbaya.
Sawa. Tuachane nayo. Kuna jambo nataka nikuulize hapo, lakini samahani kama utahisi nakukosea. Nachotaka kukuuliza. Hivi wewe yule wakishua mwanao sana na uko naye karibu sana. Hivi yule mshikaji ukitaka kujua upande wake wa pili, umguse wapi yule mwanetu yule, au ufanye nini labda unaweza kujua upande wake wa pili katika maisha yake. Mbona umeguna ndugu yangu?
Lazima nigune. Na sababu za msingi za kuguna ninazo.
Ina maana sio tujui yana.
Nawafahamu sana lakini siwafahamu kile unavyodhani nyinyi. At least huyu mkulima huyu bwana wewe mpaka shamba tu anakuja leo kwanza namuona leo anakuja kuniambia anahitaji mambo ya kishua hajue kiundani. Uone kuna tatizo hapo?
Hapo hapo. Sawa, tuachane na mkulima. Mimi sasa unanifahamu kiundani. Na ndio maana nakwambia vipi, nimekuuliza hili sio kwa nia mbaya, kwa nia njema tu. Nahitaji kujua kidogo. Kwani hofu yako iko wapi ndugu yangu?
Yaani nikwambieni ukweli, mimi hofu ninayo na hofu sana sina, kwa sababu kwanza wakishua ni ndugu yangu wa karibu sana. Pili ni muda mrefu tunasaidiana. Yaani mambo yake yeye ndio yangu mimi, yangu mimi ya kwake yeye.
Sawa.
Na tangu nimefika hapa sijawahi kumsikia amegombana mtu wowote. Ni mtu mmoja bora sana, ni mzuri mno. Sasa leo nyinyi mnataka mjue wakishua kwa undani. Hapa kuna jambo.
Mwanangu anashinda kutuamini bwana.
Hatuna jambo lolote.
Hakuna jambo bwana.
Sasa yani kwa ufahamu mimi wakishua hapa ni mmoja kwanza, ni mtu mmoja mstaarabu sana. Na nimekaa naye kwa muda mrefu, sijawahi kusikia anagombana na mtu aina yoyote. Sijasikia yani ana majeraha yote madogo madogo, sijawahi kuyasikia. Sasa leo umeuliza swala kama hilo. Ili labda namuona mimi muweze kumgusa kishua au kumtambua ubaya wake. Ile kuna mdogo wake anasoma.
Ha? Mdogo wake unashfat?
Nashfat anasoma. Kwa hiyo ili umuone ubaya wake uko wapi, Kamchokoze Nashfat.
Basi sasa nimekuelewa mwanetu.
Kuwa na amani lakini.
Wewe usio na wasiwasi na hilo. Kuwa na amani, mambo yote yakae fresh kabisa. Sisi tunakujua hivyo tu ndugu yetu.
Basi mimi nasema haina tabu kama mtakamjua, lakini msije mkasema ah, katuambia mzee wa Simba bwana, tukikugusa hapa wewe utafanya hivi utafanya hivi. Jamani mimi ndio kuwakataa hivyo.
Hamna bwana.
Wewe bwana mambo yako bwana.
Mimi napambana, si unaona hapa hii sehemu ndogo nataka na sehemu nyingine. Sasa mkianza kuniharibia nyie.
Hongera kwa kujenga jengo mpya.
Sawa sawa. Sema nini?
Basi baridi.
Baridi mwanangu, sisi tunaondoka bwana.
Haya.
Poa. Mida kidogo.
Wewe mkulima wewe. Fanya mazoezi wewe. Baridi wanangu.
Kaka. Kaka.
Naam.
Mimi ndo naondoka.
Sawa. Vipi leo wale bado nayo au imeisha?
Ndio bado ninayo.
Sawa. Usome bwana.
Sawa. Wewe nilishakataza kunifuatilia.
Samahani. Nimeokota hela pale. Itakuwa ni ya kwako na kama sio ya kwako, naomba nisamehe.
Ndiyo ni ya kwangu.
Samahani sana kwa kukula. Naomba nisamehe.
Sawa.